Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Matukio ya ukatili na udhalilishaji kwa wanawake na watoto yameongezeka kwa asilimia 29.8 kutoka matukio 3 kwa mwezi Agosti hadi matukio 170 kwa mwezi Septemba, ikiwa ni ongezeko la matukio 39. Hii ni kwa mujibu wa takwimu kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, ambapo mtakwimu kutoka ofisi hiyo kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Ramla Hassan Pando, ameeleza kuwa waathirika wakuu wa matukio hayo ni watoto, ambapo jumla ya matukio 152 sawa na asilimia 89.4 yamewakumba, huku matukio 18 sawa na asilimia 10.6 yakiwa yamewakumba wanawake. Aidha, kwa mujibu wa takwimu hizo zinaonyesha kwamba hakuna kesi hata moja kati ya hizo iliyomtia hatiani mtuhumiwa wa makosa hayo, kama anavyoeleza mtakwimu huyo.
Jumla ya matukio ya kubaka yaliyoripotiwa katika Magharibi B ni 24 sawa na asilimia 31.2 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Septemba. Matukio ya kubaka kwa mwezi wa Septemba kwa wanawake yalikuwa asilimia 9.5 na kwa watoto yameripotiwa 70 sawa na asilimia 90.9. Tukiangalia katika wilaya zetu zote 11 tunaona kwamba wilaya ya Mjini Magharibi B na Magharibi A, ambapo ni mkoa Mjini Magharibi imechangia kwa asilimia 73.5 kati ya matukio yote ya ukatili yaliyoripotiwa. Kwa hiyo wao mkoa Mjini Magharibi inakuwa na asilimia 73.5. Tukiangalia wanawake walioripotiwa kwenye matukio ya kubaka ni 7, lakini wasichana ni 70, kulawiti ni 32, kuingiliwa kinyume na maumbile ni 14 ambao yote yametokezea kwa wasichana, kutorosha alikuwa 12, moja kwa wanawake lakini kwa wasichana ni 11, shambulio la aibu au kukashifu wanawake ni 3, wasichana 8 na mvulana ameripotiwa 1. Shambulio la kawaida wanawake 7, wasichana 7 na wavulana 9. Tukiangalia jumla ya matukio yote yaliyoripotiwa ambao kwa wanawake yalikuwa ni 18, wasichana ni 110 na wavulana 42.
Kwa upande wao, wadau wa kupinga vitendo vya udhalilishaji kutoka taasisi mbalimbali za serikali wamesema uwepo wa ongezeko la vitendo hivyo ni wazazi na walezi kutoshughulikia vyema watoto wao. Hivyo wamewaasa wazazi na walezi kujikita zaidi katika malezi bora kwa watoto wao ili waweze kuwaepusha na vitendo hivyo.
Tukubaliane na uhalisia kwamba hali si shwari. Kwa hiyo kama hali si shwari, maana yake nini? Maana yake saa yote mtu yupo katika standby, tunasema kwamba akubaliane na mazingira kwamba hatuko salama. Kama hatuko salama, basi ni kila mmoja kujitahidi kukaa alert, asiruhusu kuwepo katika mazingira ya kutokea au kusababisha kutokea vitendo vya udhalilishaji. Nitatoa mfano mdogo tu. Mfano, mtu katika kesi zinazotokezea muda mwingi zinazotokezea majumbani, wakati mwingine anakaa na shemegi yake. Shemegi ni mke wa kaka yake, amezaa mtoto wa kike ana miaka sasa hivi 7, 8, 9. Shemegi yake hawezi kumwambia kwa sababu ni mke wa kaka, lakini shemegi anatoka saa nyingine hivyo, yani tunafahamiana hapo vizuri kidogo, hawezi kumwambia. Hatima yake zikeshamchanganyisha akili zote mbili, anakikamata kile kitoto, anadhani anavuta sura ya shemegi yake, ndio hivyo mama wewe naye.
Siku hizi kuna panya road wa Zanzibar wadogo wadogo hao ambao alivyoelezea madam kwamba wanabaka kwa kundi, wanakaa huku mwituni wanavitia watu wanawabaka. Kuna mama kabakwa huku nani huku kuendea huku jeshini huku nani kuendea huku jeshini ya hapa wanahitaji Welezo, kafatana na mumewe kakuta na vijana wa miaka 16, 17, 18, yani mkubwa alikuwa na miaka 18 na walimbaka. Kwa hiyo ni panya road wa Zanzibar tunawaita. Walienda na mapanga, wamemnyang'anya alivyokuwa navyo na wakambaka mbele ya mumewe. Sasa maana yake kwamba sasa turudi kwenye jamii, tuanze kufundisha watoto wetu wajue hizi athari nazo pia, yani wapate kujua kusoma, kwa sababu wanaonekana kwamba hawana uelewa haya mambo.
Hatujawapa elimu ya mambo ya kisexual haya, anatakiwa wapewe elimu kabla mapema. Mnapokuwa na mabadiliko haya, utafanya hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, mtoto ajue namna gani anaweza kubadilika na anaweza kufanya mambo ya ajabu ya ajabu. Haya, anapofika miaka hii anaweza kujizuia na mambo mengineyo. Kwa hiyo tuwe tunachukua nini za ziada kuangalia watoto wetu ambao wanafika katika eji hizo. Kama nilivyowaambia, maana watendaji walikuwa ni miaka 16. Kama ni miaka 16, kwa maana kwamba hawa watoto wanataka elimu ya hali ya juu, tunawaachia, nendeni tuition, nendeni wapi, hawafiki tuition, anaenda kuungana na vikundi vingine vya uovu, anaenda zake kufanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu anajiona yeye yuko sawa. Anaangalia movie, anaangalia kumbe watu wanaingiliana kwa gang, na yeye anafanya gang rape pamoja na wenzie watatu wanne, wanamuingilia mtu mmoja, na ndio walivyofanya hao miaka 16, ndio walivyomfanyia huyo mama. Umeelewa? Kwa hiyo ni tuanze na jamii yetu kuifundisha, lakini pia na hawa watoto wadogo wadogo ambao ndio tunawaona sisi watoto wetu wananyonya wadogo miaka 3, wanaelewa siku hizi, unamwambia kwa kile ambacho anakielewa. Mtoto mdogo ukimweleza kijambo, asikuvue chupi mtu, asikushike mtu, asikufanye hivi, akikufanya njoo niambie, anaelewa pia mtoto. Na hata kama mtoto ambaye yuko vizuri akifanywa tu atakuja kukwambia siku hiyo hii, mama fulani kanigusa. Kesi hizi nilimueleza mama mmoja, mtoto wake na yeye kamwamini jirani yake. Kwa hiyo mtoto kila wakati anashikwa na jirani. Njoo. Alikuwa kumbe anamchukua na kumchezea yule mtoto. Mtoto kuna siku akamwambia, mama, huyu kanitia vidole. Kumwambia hivyo, ambaye wewe wewe wewe, usimwambie hivyo mtu mzima. Akampiga makofi akaisha. Kaka tena yule mtoto, tena kwa nani? Nani? Tena kwa nani tukaangalia picha za uchi. Mtoto wa miaka 4 huyo. Amwambia mwenzake waende kwa kaka fulani akaangalia picha za uchi. Kwa maana kwamba yule mtoto sasa anazidi kupanuka kile katika yale mambo ya unini. Hata anakuja kujua yule mtoto ashakuwa yuwazi nyuma. Anamchukua na watoto wake pacha, anamlinganisha huyu na huyu, huyu mbona kitovu chake hakipanuki, huyu mbona nikimweka hivi anachanuka. Anaenda anaambia huyu keshafanyiwa, hafai, ushachanika sasa mtoto wa miaka 4 huyu ashafanyiwa. Wewe kakwambia tangu mwanzo katiwa vidole mpaka kafikia kafanyiwa, wewe bado hujapata uelewa, unamwambia mtoto asifanye kitu fulani. Sasa huo elimu inatakiwa na sisi wanajamii tuwe na elimu ya kufuatilia watoto wetu, na pia tuwe na elimu ya kukataza hao watoto. Kuna mambo ukifanywa na mtu fulani njoo useme, ukiguswa na kichwa njoo useme, akikutia mkono mtu huku njoo niambie, atasema, anaelewa.
Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.